Seneta Hassan Omar anasema uamuzi wake wa kumteua Linda Shuma unatokana na uzoefu wake na hata elimu katika masuala ya usimamizi wa sekta ya utalii na hoteli. Shuma ambaye amekuwa meneja katika hoteli moja maarufu hapa Nairobi, anasema atatumia uzoefu wake kuinua kaunti ya Mombasa ambayo sekta ya utalii ni nguzo muhimu ya uchumi wake.
We wanted to add value katika serikali yetu. Kwa hivyo katika ile upekuzi tukapata CV 21 na zote ni nzuri.
Lazima Mombasa iwe nuru ya nchi hii yetu ya Kenya. Utalii katika jimbo letu la Mombasa lazima idumishwe na kuboreshwa kwa makusudi ya kuongeza mapato yanayotokana nayo.
Omar atamenyana na wagombeaji wengine 7, 6 walio kwenye vyama na mmoja akiwa mgombea huru katika azma yake ya kumgatua Hassan Joho kwenye wadhifa wa ugavana wa Mombasa. Katika kaunti ya Meru, Seneta Kiraitu Murungi ameukosoa muungano wa NASA kutokana na shinikizo zake dhidi ya IEBC, la hivi karibuni likiwa kuhusu kesi iliyowasilishwa na IEBC katika mahakama ya rufaa ikitaka kubadilisha uamuzi kuwa matokeo ya uchaguzi wa urais yanayotangazwa katika maeneo bunge yasibadilishwe hata kukiwa na makosa. Kiraitu ambaye alizungumza katika eneo la Buuri kwenye kampeni za ugavana alidai kuwa upinzani kamwe haujajiandaa kwa uchaguzi wa Agosti. Naye gavana wa Meru Peter Munya ambaye ameuacha wenyekiti wa baraza la magavana ameitaka serikali kuu kuongeza mgao wa fedha zinazotengewa kaunti 47 kama ilivyoagizwa na seneti ili kuwezesha utoaji huduma mashinani. Munya alikuwa akizungumza huko Muriri katika eneo bunge la Tigania Mashariki alipokutana na walimu kutoka eneo la Nyambene. Haya yanajiri huku seneta wa Machakos Johnston Muthama akianzisha kampeni kumpigia debe mgombea urais wa NASA Raila Odinga katika kaunti ya Machakos. Muthama ambaye ametangaza kutotetea kiti chake cha useneta anasisitiza kuwa NASA ina uwezo wa kukusanya kura hadi milioni 10 na kutoa ushindi.
Mwezi wa 8 mwaka huu, na Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawaapisha kama rais na naibu wa rais. Na tuambie Uhuru ati sisi tukisema tuna kura milioni 10, yeye na Ruto wanaanza kubabaika. Lakini wao wakisema wanashinda na 75% wanataka tunyamaze.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.